Mgombea urais wa Kenya Kwanza William Ruto amejitetea kuhusu shutuma kutoka wapinzani wake kuwa ana hasira. Hii ni baada ya kanda kusambazwa akisema nusura mpige kofi Rais Kenyatta na zingine kumwonyesha akiwa na hamaki. Ruto akisema hasira zake zinatokana na jinsi taifa linavyoendeshwa. Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Zikiwa zimesalia siku 26 kabla ya uchaguzi mkuu, mrengo wa Kenya Kwanza uliendesha kampeni zake katika kaunti tano za eneo la magharibi mwa nchi, huku wakiongozwa na mgombea urais William Ruto. Viongozi waliwarai wenyeji kuunga mkono azma yao ya kubuni serikali ijayo.
Katiba ama uchumi?
Naibu Rais Ruto akiwajibu wale wanaosema na hasira.
Stop telling us that we are angry. Of course, we are angry with what is going on in our country. The young people, millions of young people are trekking. They have no jobs. Millions of families are sleeping hungry. Many people in Kenya cannot afford what the basic commodities. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, haya maneno ni maneno ya kufurahisha mtu?
Ruto na viongozi walioandamana naye wakisema kundi la Kenya Kwanza ndilo lenye majibu ya masuala yanayowakera Wakenya, haswa lile la uchumi na gharama ya maisha.
Our competitors, yes, we are not happy. And that is why we want to change the state of affairs in our country. And that is why we are taking this exercise seriously.
Akiwa Saboti, wakati mmoja ilimbidi naibu rais kuwapa kisomo baadhi ya vijana waliokuwa wakileta vurugu katika mkutano huo, vijana hao wakiwa wafuasi wa wagombea wawili wa vyama tofauti katika kundi la Kenya Kwanza.
Pale katika Kenya Kwanza hatutaki uadui kati ya wale wanagombea viti ama wale wana supporters wao. Hatutaki ugomvi, hatutaki chuki.
Ruto akisema suala la ukosefu wa ajira limekuwa donda sugu linalohitaji tiba ya haraka.
Mwaka huu tunaweka pesa bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree. Hatuwezi kuendelea vile tunaendelea, kwa sababu hii nchi inaweza kuharibika kama hawa vijana hawawezi kupata ajira.
Kundi hilo litaendeleza kampeni kaunti za Narok, Migori, Nyamira na Kisii Alhamisi. Ni bayana kuwa kufanikisha ushindi wa zaidi ya 50% ili kupata ushindi thabiti ni kibarua kwa wale wanaogombea urais. Hata hivyo, kwa kundi la Kenya Kwanza wanaimani kuwa safari zao kote nchini zitahakikisha kuwa wamezoa kura za kutosha ili kupata ushindi huo na kuhakikisha uchaguzi wa Agosti 9 haurudiwi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.